Naitwa Maka Teacher fundi picha na hii hapa ni Bongo Trendy Digital na hii ni exclusive nyingine tena kwa Ankozala, mjomba wangu kabisa wa faida. Na leo bwana niko maeneo ya Nzala Photo hapa, na kikubwa kilichotuleta hapa ni kupiga naye story nyingi sana. Tunajua kuna clip nyingi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mjomba kuonekana yuko karibu kabisa na CEO Mo Dewji. Hii ni kubwa sana kwetu na tukasema si mbaya tufike hapa maeneo ya ofisini tuweze kuzungumza na mjomba ili tujue taratibu nzima ambazo zilitumika yeye mjomba kufanya content kali kabisa ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii na CEO wa Simba Mo Dewji. Sio ndogo hiyo, ni kubwa sana, chukua hiyo, au sio? Ngoja ni mcheki mjomba hapa tuweze kuzungumza naye leo. Najua mengi sana atatueleza. Mimi na feel proud sana kuona mjomba anaendelea kufanikiwa kwenye kile ambacho anakifanya. Mjomba Zara. Kijana wa Mo Dewji huyo hapo. Mjomba, hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Jambo kubwa ulilolifanya na umewaheshimisha vijana wengi sana Zara. Yani mimi peke yangu naweza nikasema na feel proud.
Njoo. Njoo huko chumba cha kueditia msije kavujisha movie yangu. Movie yangu nishaambia watu tunatoa Juni 5, sije kavujisha mapema kabla sijatoa.
Sawa, sawa. Twende, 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 twende.
Wewe jamani, nahitaji tusogee pembeni tusisikie hata sauti.
Tusisikie vitu ambavyo vinaendelea. Sawa, kuna mipiko inapikwa huko jamani jikoni. Mjomba anasema hataki kabisa visikike.
Movie ambayo itanipa heshima kwa sababu ni movie kubwa sana.
We, ndio.
Kwa upande wangu. Na kwa upande wa Tanzania, nadhani movie haya.
Nadhani tukakae kule. Na umesema kwa Watanzania?
Kwa Tanzania nadhani watapata butwa. Sana kufanya hivi. Mbona imekuwa ghafla? Mbona imekuwa ghafla sana?
Ndio.
Lakini ndio hivyo, movie kali sana na kubwa sana na ina vitu vingi sana.
Uliwezaje au safari ya wewe kukutana na Mo ilikuwa kuwaje? Kwa sababu hata mimi pia niliona ile clip nikasema hapana, mjomba lazima anipe hii siri. Ilikuwaje kwanza? Alikucheki au wewe pia ulitumia taratibu gani za kuweza kukutana na CEO wa Simba? Baba yako mwenyewe unasema sasa.
Nazungumza kwa sababu kufikia mbele nikaanza kitajiri. Nitoka katika muonekano ule kuzungumza maisha ya kawaida. Baba, kuhusu baba sasa ni jambo ambalo lilikuwa tokea muda mrefu, lakini sikutaka kuliweka wazi kwamba nitakutana na tajiri, lakini ni jambo ambalo tulitakiwa tukutane muda mrefu, lakini mambo yakawa mengi, na wewe ni tajiri, huwezi kukutana muda huo huo, mambo yakawa ni mengi.
Yakawa mengi.
Kwa katika process za kukutana, sababu mara alitakiwa tukutane kuna hapo nipatia simu, lakini mambo yake kazi ni mambo gani ya kuweka ni mengi, ikashindikana. Mara pili ndo mambo hayo tukakutana kwa sababu ya mambo kujenga, mambo ya biashara nini. Kama unavyoona sasa hivi na promo baadhi ya products zake, vinywaji nini.
Yeah, una promo, yeah. Yeah.
Kwa hiyo tulikutana kwa namna hiyo kwa sababu ya kazi. Mwisho wa siku ndio mambo mengine yakaendelea.
Sawa, nataka nifahamu kwamba pindi ulivyokutana naye vitu gani ambavyo Ankozala alisema nikitoka nyumbani nikifika nikikutana na Mo, hata kama nitakuwa ni kwenye mambo ya kazi, lakini hivi vitu lazima nitajaribu kuongea naye mshua.
Masuala ya Simba tu. Masuala ya Simba ni mshua, mambo ya Simba yanaendaje? Maana kitu ndio hicho. Kicho kwanza kabisa shauku. Nakutana na Mo. Leo nakutana na Mo. Kwa ile shauku ambayo ndio yani kwa kitu cha kwanza kabisa kufikia akilini mwangu. Kama nakutana na Mo, cha pili kuzungumzia mambo ya Simba. Najua mimi naipenda Simba.
Yeah.
Kwa hiyo napona pale Simba inazingua, Simba inaenda hivi. Kwa hiyo inaniuma kwa maana nikutana na tajiri nini shida mpaka timu yetu inakuwa hivi. Kwa hiyo kitu cha pili ni hicho kwamba Simba. Vitu vya tatu ni hivyo mazungumzo ya kawaida. Tunapata jela.
Sawa. Na jinsi mlivyotengeneza ile content, kuna muda nilikuwa naona simu yako inaita pale mezani. Imeita jina la kwanza, jina la pili, jina la tatu la GSM, ikabidi tu mwenyewe uondoke. Nini ambacho ulikiwaza ukikifanya vile kinaweza kikawa kinaleta maana kwa watu ambao wanakutazama?
Sikuondoka, ni mwisho wa siku nika naweka namna kujitetea.
Nataka nifahamu sasa kwa nini uliweka content yako kwa mfumo ule?
Ni wakati naongea mambo ya biashara nifikiria content ambayo nimefikiria naweza nikafanya tajiri akakubali. Kitu hicho nifikiria kwanza. Nasema ni bora kusema nini kujaribu, anasema kwa nini nini, kuna message moja anasemaje? Nikasema kwa nijaribu tu. Kuliko nikaa kimya nikafanya nao moyoni. Nijaribu kumwambia kama naweza kukubali. Mungu ni mwema, nilivyompendekezea jambo akalipitisha, akasema yes, naweza kufanya. Na pia sababu ni target Ni target masuala ya kwamba kipi ambacho nikiweka kitaleta ukubwa. Nikasema majina gani ambayo naweza nikaweka kwenye content yangu.
Kwenye content yako.
Kwa hiyo nikamwelekeza pale jina itaita fulani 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 fulani. Akasema sawa, tunaweza kufanya. Sikutegemea, niambiwa huko wanaongea huko ni Ni kama bali kweli atasema hii jina toa.
Unatetemeka.
Sema jina itaitwa fulani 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 fulani. Tajiri. Inawezekana tukafanya. Akasema sawa, inawezekana, inawezekana.
Inawezekana, yeah.
Hamna shida, hamna shida. Kwa hiyo nilifurahi sana pia pale. Wala pia ni enjoy, ndio maana nikafanya content kwa uhuru kabisa, sababu akupingisha yani kwamba hapana, badilisha, hapana, kwa nini pitishe kama yes.
Kwa uhuru, yeah. Yeah. Na pindi ulivyokuwa unamwambia kwamba GSM itaita hapa jina la GSM, hakubadilika usoni?
Hapana. Hapana. Nimwambia nisema itaita jina Ally Kamwe, itaita jina engineer. Azidi kupunguza sauti, itaita jina Ally Kamwe, itaita jina engineer, itaita jina GSM.
Kwenye GSM ulitaja kwa chini kabisa.
Itaita jina GSM.
Yeah.
Maana ni kama Ally Kamwe, engineer, GSM. Yes, kwa hiyo sikutegemea kama ataipokea kwamba tajiri atasema sawa. Kwa hiyo ni fly kama ndo yani si nisemaje, ni fly sana kwa kifupi. Kama Simba tunachukua NBC kesho ni fly. Ni fly kwa namna hiyo.
Yeah, hebu nipe comment ya watu ambao kwenye simu yako nao waliita kama mfano Ally Kamwe, lakini pia watu wengine ambao kwenye simu yako waliita. Ulipata comment kutoka kwao kwamba bwana Nzala, kwa nini kwenye simu yako iliita hayo majina wakati sisi tukukupigia?
Ally Kamwe alisema si comment yake ni kumaanisha kwamba kwa nini sikupokea simu yake.
Lakini naye alifurahi.
Alifurahi, content nzuri. Content sio kwa ubaya, unajua content ile tofauti ni content ambayo iko huru kote. Sio kwa ubaya, ndio maana nimecollaborate na tajiri Mo Dewji.
Kabisa.
Kwa hiyo ni content ambayo sio kwa ubaya, sio kwamba imemsema mtu imefanya nini na nini, content ambayo ni upinzani tu wa kibiashara.
Wa kibiashara, yeah, sure.
Kwa hiyo wachukua tu wapigie engineer ndo kabisa anko wangu kabisa wangu sana. Kwa hiyo sina imani kama nuna, japokuwa sikupata comment yake pale leo.
Kupata comment yake pale chini. Na ulitamani kuiona comment yake.
Na sikutaka kumchokoza.
Sawa.
Sikutaka kumtafuta.
Sawa. Nzala, mimi nataka tugongee hapo hapo msumari. Vitu ambavyo ulivifanya siku ile, mimi nilikuwa napita kwenye kila kitu ulichokuwa unakifanya. Moja vitu ambavyo nilikuwa nakuona ulikuwa unasoma vitabu. Yaani kama kuna vitu fulani ulikuwa unaelekezana na Mo. Nataka nipate ile moment. Ni nini kile kilichokuwa kinaendelea pale kwenye kitabu?
Unajua baada ya kuniruhusu jambo kama hilo content nikawa huru sasa. Nilikuwa hapa ndio nikashauriana mambo ya maisha. Tukawa tunashauriana mambo ya maisha. Wewe nishauri taji mambo ya maisha. Maisha yenu yote niliyomuelekeza kwamba vijana wako hivi hivi na hivi.
Hadi mimi umezungumzia. Napotoa somo la leo.
Kijana wangu mmoja anywagi chai asubuhi, nilikuzungumzia usijali. Kwa hiyo nieleza maisha yote. Mambo kwamba kati sisi huko tuko hivi na hivi, tunapambana hivi na kazi zetu hivi, ukiwekeza katika swala hili hapa tutanufaika vijana. Kwa hiyo niwekeza namna ukinipa pia mimi ajira ya kutangaza brand pia itakuwa manufaa kwangu.
Itakuwa ni manufaa kwako wewe.
Kwa hiyo nielekeza vitu vingi sana. Kwa watu wasijali, niwatetea pia Simba, nielekeza vitu vya Simba vingi sana.
Nataka nipate moment ya Mo. Mo ni mtu aina gani? Kwa sababu sisi tunamuona ni mwekezaji mkubwa, tajiri Afrika nzima na dunia kwa ujumla, lakini pia kukaa naye tu karibu, watu wengine wanatamani hata kukaa naye hata dakika moja, lakini Nzala ulitumia masaa, zawadi kama zile amekupa. Mo ni mtu aina gani? Hebu eleze watu ambao wanamuona.
Mtu poa sana. Yaani mimi nitegemea Mo, nitegemea nitakaa naye hata dakika moja tu au nusu dakika kwamba sawa, vipi, poa poa, mzima mzima. Poa, nimekuita kwa jambo hili na hili. Kwa hiyo hapo tutafanya hivi na hivi, imeisha.
Imeisha.
Nikajua itakuwa hivyo. Kama mtu poa sana Mo. Muangalie tu katika matajiri ambao nimekutana na nani, ninavyosema hata niseme nimekutana nao. Nimekutana na nani wanaomzidi yeye. Katika wale ambao watu ambao wana hela. So maana wewe ni tajiri, kuna wana hela na tajiri. Katika watu ambao kidogo nimekutana na wadhifa wana moyo. Mo ana moyo. Tulikaa zaidi ya nadhani ni saa fulani hivi. Kwa hiyo tu story kuisha hivi na hivi, kuniambia mambo haya, si ni mambo ushauri kibao, mambo ya kuoa. Nikasema, kwani tajiri ameniamini hivi? Anaongea hivi. Pamoja najitoa kuna wenzala na baki mimi. Kwani tajiri amefanya hivi?
Yaani ni mtu poa sana. Sio mnazopiga mpaka mnapiga jisahau, sipigi story na Mo, napiga na ndugu yangu wa karibu. Sio ni ushauri mwingi pia na mimi namshauri mambo ya nini. Najua mtu kama mimi siwezi kumshauri Mo, lakini nimshauri mambo ya biashara tu, mambo kwa kuwekeza kwa vijana hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo mtu poa sana, aliniweka katika hali ya kuwa huru. Niongee kitu ambacho nakihitaji, najisikia.
Unajisikia?
Kwa hiyo ndio hivyo, niongee vitu vingi sana.
Sure.
Material mengi sana, ni tema nondo sana.
Yeah. Katika vitu ambavyo umevizungumza hapo awali kwamba Mo alikushauri pia ni ndoa. Nataka ufahamu Nzala sasa hivi katika vijana waliofanikiwa, wewe nao pia ukiwemo kwenye list ya vijana waliofanikiwa. Swala la ndoa limekuwaje?
Swala la ndoa. Swala la ndoa. Ndoa sio kukurupuka kaka. Ndoa inabidi utulize akili kaka. Kosea kujenga kuliko kukosea kuoa. Kwa inabidi utulie, usikurupuke kurupuke. Ndoa ndio hatima aseme ya maisha, hatima yako kwamba unaishi vipi na mtu wa mtoto wa mtu, unaishi vipi, familia yako iende katika future yako unayoitaka ni ndoa. Ukosea tu kuoa mpaka uje kujenga tena uje kuoa. Kaka shughuli, kwa hiyo hitaji haraka. Pole pole. Usione kitu ambacho unasema mimi naoa tu ili maisha yangu yatulie. Hapana, unaweza usitulie. Kwa hiyo kuna maisha baada ya kupikiwa, kuna maisha baada ya kula. Kwa hiyo usioe haraka haraka.
Kwa hiyo unamshauri nini kijana ambaye anatamani kuoa na bado hajafikia vile ambavyo wewe Nzala unaviona kabisa huyu anakurupuka? Unamshauri nini?
Wewe ukiona vigezo vyako vya kuoa havijakamilika, subiri utimize uoe. Ukikurupukia ndugu yangu, utapata dharau za wakwe kila siku, utapata nini dharau za mke wako kila siku, utapata nini. Kwa hiyo usikurupuke, kisha hapa malengo yangu ndio hivi. Malengo yangu ilikuwa nipate, malengo yangu nipate sufuria, nipate kijiko, nipate sahani nioe, oa. Malengo yangu ilikuwa ni nijenge nyumba nioe, oa. Malengo yangu nitakiwa nipate 10,000 nioe, oa. Malengo yangu nitakiwa si nipate kazi nioe, oa. Akisha lengo lako leo taka utimize ndio oa. Maana lengo ndio kila kitu. Kwa maana usipotimiza lengo lako ndio oe, hapo ndio mtihani kwamba nizingua, kwa nini sikutimiza kile kitu ambacho nilijiwekea afu nikaoa.
Nimezingua.
Lakini ukiwa umeshatimiza, unahisi nimeoa, lakini mambo mengine haya ni lengo langu nishatimiza, kwa hiyo inabidi haya mengine nikabiliana nayo. Maana unaamudu. Lengo ni kitu ambacho unatakiwa ufikirie kwanza lengo kabla ya kuoa.
Hivyo mtu sasa hivi akimwambia Nzala kafanikiwa, wewe unahisi kwa nini wanasema umefanikiwa? Nini wanakiona kwa Nzala?
Mimi na bado najisi mpambanaji.
Sawa, lakini kuna mtu anasema da, Nzala kafanikiwa sana. Ukimsikia mtu anazungumza hii kauli kwamba Nzala kafanikiwa, kwa nini wanasema umefanikiwa?
Nitamuuliza kwanza kwa lengo gani? Ukiniuliza kwa lengo ya sanaa, nitashukuru Mungu kwa sababu saa hizi tofauti na zamani.
Alhamdulillah.
Nzala saa hizi unaweza katika tu ambao utakutana nao 10 ukamuulizia Nzala, unaweza 6 4 ndio wakawa hawamjui. Baadhi wangapi wakawa wanamjua. Basi kwa hiyo kwa upande wa sanaa nashukuru Mungu Nzala wa zamani si tofauti na sasa hizi. Kwa hiyo pia kila siku nasema nashukuru sana ndugu zangu ambao wananisupport. Mashabiki zangu nawakubali sana. Kwa maana siku zote kila ninachofanya kitu nafanya kwa sababu nafikiria kwamba mashabiki zangu watapokea vipi.
Watapokea vipi? Ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mjomba wangu bwana, ni issue ya Ndaro kusema kwamba Ankozala yeye amechukua idea. Mimi nataka nimsikilize Nzala. Kwa nini Ndaro yeye ameamua kwenda direct na kuzungumza kwamba bwana Nzala umechukua idea yangu?
Unajua Ndaro ni mkubwa kwangu, Sio ki mafanikio, sio kiukubwa, sio kisanaa. Ni mkubwa sana.
Yeah.
Ni vidogo sana nimemzidi, vitu vichache sana nimemzidi kuliko yeye. Kwa ambavyo wewe utamjia juu Ndaro kwamba hivi na hivi utakuwa unamkosea. Ndaro kwenye sanaa ameenda. Kwa hiyo siwezi nikamkosoa. Siwezi nikasema hapana ni, lakini watu ndio wataangalia. Siwezi nikamsema Ndaro sijakopi au vipi. Ndaro hata ataipokea kwa chanya. Nikisema sijakopi kwa Ndaro, Ndaro anataka kupokea chanya kwamba dogo kumbe dogo iko hivi, dogo iko hivi. Na mimi naacha watu waangalie kweli hapa nimekopi au vipi. Kulingana na idea na waachia watu. Mimi sina cha kusema. Kwa upande wangu mimi naachia watu, siwezi kusema nimekopi au sijakopi. Watu ndo nawaachia.
Hujakopi. Sawa.
Siwezi kumkosea ndugu yangu.
Wewe unahisi kwa nini Ndaro amesema umekopi idea yake?
Sijui, na amesema sijakopi, anasema nimechukua chukua si.
Umechukua yeye, unachukua baadhi ya sehemu.
Kwa sijui, yani sijui, yani sijajua sio kwa nini, sio kwa sababu zinafanana. Alafu pia sijui nisemeaje. Pia kuhusu idea kusema kufanana kwa vipi?
Vitu vingi nimefanya mimi kabla Ndaro anakuja kufanya vitu nishafanya mimi, ndo Ndaro anakuja kufanya kingine.
Kuja kufanya yeye.
Ehe. Sijasema blaza ya kusema kwa ubaya, lakini kwa vitu baadhi.
Mbona kama unamuogopa?
Ah, si wewe ni mkubwa kwangu kwa kila kitu, kwa sasa sitaki ukaribu wetu upungue. Sijamsema kwa ubaya, lakini kuna vitu baadhi vingi nimefanya afu Ndaro haja kufanya. Au ushahidi unahitaji?
Tupe ushahidi hata kimoja. Ngoja tuone.
Sio kwa ubaya, lakini
Sawa. Sawa, twende tuonyeshe tu ushahidi.
Hamna, alafu pia sio kwa ubaya, lakini hichi kitu nimefanyaga.
Ndio. Na Ndaro naye kafanya.
Kwa Ndaro amefanya.
Ndio. Ngoja tuone ushahidi.
Sio kwa ubaya.
Sawa.
Japokuwa inawezekana kama pia idea vile vile kufanana. Au na yeye ndio kama kaida yake kuchukua chukua. Kama kauli yake. Sijajua sababu ni mambo ya idea kufanana. Iko chini chini. Nadhani ni zaidi ya mmoja.
Ni nyingi.
Zaidi ya moja sijajua, lakini kama ndio kuchukua chukua mimi ndo nafikia vibaya. Lakini ndio kauli yetu ni kuchukua chukua. Nadhani naye bahati mbaya chukua chukua. Ushahidi kwanza. Kuna nyimbo hii hapa. Hii hapa. Ilikuwa Diamond na Alikiba, hii ametoa nyimbo ambayo moja ilikuwa
Diamond alitoa
ametoa hii kwa Happy, afu Alikiba ametoa na Bien.
amekuja kutoa Na Bien.
Sasa hii ilikuwa hivi. Nilifanya mara kwanza ninavyo edit. Niliedit Diamond nyimbo zikawa zinaimba kwa pamoja. Mara pili nikatofautisha nyimbo.
Ukatofautisha.
Kitoka Diamond nakuja hii. Nikasema ukiwa umekula hela za wote wawili.
Ndio, ndio.
Kani yangu hii hapa.
Yeah.
Sio umeelewa? Kwa nikasema ukiwa umechukua hela za wote wawili. Lakini hiyo nitakuwa kuposti mimi, ukiangalia tarehe watu wangetenda kuangalia tarehe. Lakini nikaja kuona tena ni mara niweka zilikuwa zinaendana zote zinaimba kwa pamoja, lakini sikuiposti kama hapa itaeleweka vizuri. Sasa yeye Ndaro kakaangu mkubwa, yeye akafanya hivi. Akafanya kama nani yangu ya kwanza, mbinu yangu ya kwanza. Lakini yeye akapiga vile vile mbili. Yaani haijapita muda mrefu. Sio wiki, yaani sio siku mbili kabla siku mbili. Na yeye akaweka kwake kwa pia Ndaro kwake tajiri yangu, kakaangu mkubwa. Kwa hiyo jambo ambalo nilisema kwa idea zinafanana. Hii sio ndio hii. Hii.
Kweli.
Yani ya kwanza niweke hivyo, lakini nikatoka kama haitaita maana kama hapo maana ichanganya.
Imechanganya.
Lakini yeye ndo akaunganisha vile vile. Lakini baada hapo baada ya mimi kupost muda mdogo tu nikapiga.
Yaani haijapita hata siku mbili.
Sio kwa baya kakangu. Lakini kwa hiyo tu pia. Kuna ingine hii hapa.
Ehe, ya pili.
Ingine hii hapa. Mimi nakosea Tanzania na kufanyisha vitu vya uongo. Mimi napenda tujue tuna chop chop huo.
Wewe mnafiki wewe.
Hamna kakangu Ndaro, mimi namheshimu. Najua hapo
Na anakuangalia hapo.
By then, hamna, namkubali sana. Katika comedian ambao na appreciate sana. Ndaro kwenye top 5 yangu.
Namba ngapi Ndaro?
Ndaro anaingia. Nimeziweka pamoja ili tufananishe. Kweli ni mimi na Wenge au ndio kuchop chop kweli? Kama alivyosema kaka Ndaro, ni kuchop chop kweli au kweli zinafanana? Kwa tusikize zote pamoja. Tuanze na nani?
Tuanze Ndaro.
Tuanze Ndaro. Wewe. Tuangalie. Kweli zinafanana au ndio kuchop chop au mimi ndo nadanganya? Tunaanza nani?
Ndaro.
Ndaro. Sikia.
Wakenya.
Moja.
Naongea nyewe Wakenya.
Mbili.
Wakenya. Mimi nawapenda sana ndugu zangu.
Anasema nawapenda, lakini shout yake ilikuwa nini?
Kama
anataka akaripia Kenya. Haya. Ya kwangu hiyo tarehe ngapi? Mwezi wa 4. Tarehe Nisahau kuonyesha mwezi wa 4 tarehe 16.
16. Yeah.
Haya, hii ya kwangu ni mwezi wa 3 tarehe 16. 2025 hiyo hiyo. Sikia, labda tofauti. Ndugu zangu wa TikTok. Naona jambo moja tu. Wakenya! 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 Nawakubali sana. Mi hapo
Hivi vipande naomba
nazungumzia kuhusu kuchop chop, mimi nazungumzia hapo kwa wakaripia wa Kenya, ni kama Una shauti ya Kenya.
Na hii ni ya pili.
Hiyo ya pili ambayo kuonyesha kwamba hiyo zipo zinafanana, sio kwamba umeiga, lakini ndio kama hivyo sema kuchop chop, labda ichop chop au ifanyaje, lakini mila ile ya kwangu sio, kwani ni ile ambayo niona kabisa, yani ukiangalia mwenyewe sijui, yani mwenyewe unaangalia kabisa hapa ichop chop iliyo wapi, yani mimi siwezi sema mkataa kaka Ndaro kwamba yani Kwangu ndio kwamba ni mimi nimemkopi au sijamkopi, yani sababu mimi sijui niseme sioni sifanya, lakini yani
Tuachie Watanzania.
Tuachie Watanzania, bora umesema wewe, tuachie Watanzania.
Wataenda kucomment.
Sababu ndio hivyo, lakini hiyo inatokea na yeye anataka clip yangu hajaiona kabisa. Hajaiona kabisa. Lakini Akaifanya tu ikatokea kulingana na kufikisha ujumbe wake.
Imetokea.
Ikatokea hivyo kama imefanana, lakini inaweza mbili tofauti.
Sio kwa ubaya lakini.
Sio kwa ubaya, na Tanzania ndio wanajua kwamba ni vipi au vipi. Maana Tanzania wengi kwenye comment naona au kushout kwa Ndaro, kushout kama mimi ndio ni ya kwangu au vipi, au sikufuatia comment sana, lakini mimi kama zinafanana. Kwa kali yake lazima na chop chop.
Lakini Nzala, kuna moja ya comment Diamond alisema hata kwenye mziki pia. Yeye watu wengi wanamshutumu kwamba Diamond ni mtu wa kukopi nyimbo na nini. Anasema sio dhambi kukopi na kufanya kwa ubora.
Pia hiyo ipo. Mimi ningekuwa nafanya kukopi copy, mimi nilifanya zamani. Nilikuwa nafanya zamani kipindi hicho bado kabisa hata jina hadi followers 10K nadhani nilikuwa sijafika. Nataka nimfika, lakini ndo sehemu hizo nilikuwa nafanya hivyo. Mimi nikisema leo nianze kukopi idea, sio kwa ubaya au najisema au najisifu, nianze kukopi idea za watu afu niziweke sawa ambavyo mimi naona mtazamo wangu. Natumai wataniambia mimi Mr Remix ndio wana ambavyo na yani na vitu vingine basi nafanya huyu angefanya hivi ingekuwa kali kinoma.
Kali kinoma.
Nafikiri uone comment unakuta hivyo hivyo wamediscuss kama nilivyosema. Wana mnafanya nini? Nafikiria kama hii content hii. Kuna content nyingine mtu akifanya na hii content ingempata fulani ingekuwa kali sana.
Kali sana.
Content zingine na kadia hata mtu tu. Au huyo mtu fulani amefanya kwa sababu na amefanya na huyu, lakini content itakiwa nitafute mimi. Simeelewa. Kuna content zingine najua wasanii au content creator wanafanya kulingana pia figisu. Content kabisa naona kabisa hii content ya kulenga ya kutafuta ingekulenga imekulenga kabisa, lakini amemtafuta mtu mwingine. Jamani, content yake nitafuta mimi ingekuwa balaa zaidi. Usika umenivaa kabisa. Unaelewa? Kwa kuna namna fulani inabidi content creator tubadilike. Ukiona content inamfaa mtu fulani, jaribu kumtafuta, ikishindikana tafuta mbadala. Kwa kweli inabidi tuboreshe vitu viwe vikubwa. Kwa upande wangu, lakini kwa upande wangu shauri kwa upande wangu.
Hongera sana bwana.
Oh, napenda kujamlia mambo.
Zara, hongera sana. Niulize kwa nini sasa?
Shukrani, ongelea nini kaka? Shukrani.
Si yule mtoto tuliompigia simu nyumbani siku hiyo.
Mimi na muda. Ngo ni chop chop tu, mimi na muda.
Mtoto ndo yule kwani?
No, mimi na muda. Hapana, yule ni mteja tu anakuja kupiga picha. Mimi na muda kaka.
Kwani alikuwa anakuforce vile aje akupigie nimpigie yule mtu akupiga picha?
Ah, sio yule.
Yupi?
Ni huyo huyo amekuja kupiga picha, lakini yule kule.
Hapa tulimpigia picha, tulimpigia simu siku ile.
Mimi nikamwambia mimi na muda. Mambo yangu tu mimi, mama wangu mengi.
Kuna vitu gani ambavyo umevizingatia kwenye hii movie yako ambayo nadhani soon itaenda kutikisa kabisa soko?
Ah, sijajua mapokezi ya watu ndio watafanya soko tikisika au vipi. Mapokezi ya watu. Natumai watu watanisupport na ni movie nzuri sana, watu watafurahi, wataenjoy. Katika movie zangu zote natumai hii ndio movie yangu kali na pendwa. Kwa upande wangu. Nadhani watu watafurahi sana, nizingatia comedy ipo, lakini usitegemee kushangaa Zaa mbona yuko huku? Zaa mbona yuko huku? Sikutegemea. Kwa hiyo ni movie nzuri. Ukiangalia kwa jicho la kuangalia movie utaenjoy. Lakini ukiangalia kwa jicho ambao la kuangalia wanafanya nini hao, utaenjoy. Lakini natumai utaenjoy sana movie, ukifuatia movie kama movie utaenjoy sana. Yaani mle angalia kama Nzala umjui. Ndipo utaenjoy sana ile movie. Lakini ukiangalia kama Nzala unamjua sana,
Huwezi kuelewa.
Utaenjoy lakini kidogo.
Sawa. Nzala, huko kipindi cha nyuma watu wengi walikuwa wanasifika sana na tamthilia zao. Walikuwa wakitunga kila kitu unachokiona kwenye tamthilia mpaka mtu kinakusisimua. Lakini sasa hivi kumekosekana na huo uasilia. Nadhani ukiangalia tamthilia za kina Kanumba, movie zile za nyuma zilikuwa zina uasilia fulani hivi. Unahisi vitu gani ambavyo vimekosekana sasa hivi?
Hamna. Watu tu hawajaamua kuna nini kutoa support moja kwa moja kwamba wao wana uwezo wa kuwa zaidi ya fulani. Yaani watu tusha kuelimisha kwamba mtu fulani akiwa ashakuwaga mtu mkubwa, akishafariki bahati mbaya, akishafariki, akishapoteza maisha, wana imani kwamba lile pengo lake lilozibika. Hata mtu akisema huyu ni zaidi ya fulani, Nasikia afikii, lakini anaweza kama amefikia amempita, lakini basi tushajiwekea imani kwamba fulani fulani tu. Watu wanafanya vizuri kaka, watu wanafanya vizuri zaidi ya malegend. Kwa hiyo wabidi tu tufungue mioyo kwamba fulani anapiga anafanya vizuri, fulani anaheshimisha, fulani amefanya zaidi ya fulani. Kuna watu wameweka rekodi ambazo nani watu waliopita hawajaweka. Kwa hiyo sasa ni tu watu tupewe tu heshima zetu, wapewe watu heshima zao wanaostahili. Kwamba saizi tumeendelea kuliko zamani. Ndio maana ukiangalia movie za saizi watu wanaangalia wana enjoy. Ukija kuangalia saizi movie za zamani unashangaa, na mimi nilikuwa nahuzunika kwa movie hii. Mimi nilikuwa naogopa kwa movie hii. Kwamba yani tulikuwa tuna tumejiwekea ile ambao imani ambao saizi huwezi jiwekea.
Huwezi wekea.
Saizi movie za saizi zimeendelea kaka. Kwa hiyo ndio hivyo tu, tutoke katika imani tu kwamba za zamani ndio nzuri kuliko za saizi. Mimi na imani kwamba za saizi zimeendelea zaidi.
Watu wanaosema Nzala mganga wake fundi hajatapeliwa, hii kauli ukisikia unaisema?
Kila mtu na imani yake. Lakini mimi naamini Mungu wangu ananibariki kulingana na mimi ninavyomuomba. Kulingana na mama mwingine sidhani kwa upande huo. Sina imani hiyo.
Ya, wanasema sasa hivi umekuwa ni kijana mwenye spidi sana, sio kwenye utendaji wa kazi, lakini pia hata kwenye mafanikio yako umeonekana ni kijana ambaye unapiga hatua kila baada ya siku. Hii kauli nadhani ukisikia wewe binafsi kuna vitu fulani vinajijenga kwako.
Na jenga pia inanipush niende kufanya kazi zaidi kulingana na watu wanavyonipa pongezi. Unajua siku zote unapopongezwa, upongezwe kwa sababu kwamba wewe ndio kila kitu. Hapana, pongeza kwa sababu wewe umefanya kile hicho kitu. Kwa hiyo mimi wanavyonipa pongezi, sikubali, yani sipokee pongezi kama nimepongeza hichi kitu nimefanya vizuri ndio basi. Nimepongeza hichi kitu nifanye kizuri zaidi hapa. Ndio kwa upande wangu.
Sawa, kwa muda mchache ambao watu walikuwa wanakushindanisha na watu wengine, sasa hivi hiyo imefutika kabisa. Wameamua kumweka Nzala apambane na kazi zake. Wapo watu ambao walikuwa wanatamani kuendelea na zile bifu, lakini sasa hivi Nzala ulitaki kabisa hilo bifu. Na mimi kwa upande wangu ninavyokuona maisha ambayo sasa hivi unaishi Nzala ni tofauti na miaka ya nyuma. Huenda watu walikuwa wanaona unatembelea upepo, sio ufanyaji wa kazi, lakini umewadhihirishia kwamba kazi kwa Nzala inaongea kuliko vile ambavyo wenyewe mlikuwa mnataka muende navyo.
Binadamu huwezi nani, huwezi mnyima kila kitu cha kusema. Binadamu anachosema acha aseme yeye. Mwanzoni hapo nilikuwa nafanya kazi pia amesema nafuata upepo labda ndio kama ilivyosema. Na sasa hivi pia atasema nafuata upepo. Yaani binadamu huwezi mnyima cha kusema, cha muhimu tu ufanye kazi. Cha muhimu mtu upige kazi, kazi iongee. Ambao wata appreciate wao, ambao wata appreciate pia wao wataamua. Lakini natumai kwamba watu wangu ambao wanikubali wana appreciate kitu ninachokifanya tokea mwanzo, wanajua kabisa Nzala anapambana, Nzala aende kulingana na mikumbo, aende kulingana na sijui bila kufanya kitu fulani kwa mtu fulani ndo anaenda. Watu wanikubali, wana imani hiyo kwamba mimi nasimama kama mimi nafanya kazi na kazi inanifikisha sehemu nilipo.
Unahisi kuna utofauti wowote wa kipindi ambacho watu wanakupambanisha na watu na sasa hivi unaofanya kazi bila kushindana na mtu?
Mimi muda wote najionaga kwamba nafanya kazi kwa ajili ya watu, sifanyi kazi kwa ajili ya kushindana na mtu fulani, kwa sababu siwezi shindana na mtu fulani. Nikishindana naye, nikishinda kuna kipi napewa tuzo? Sipewi. Nikishindanishwa, nikishindwa nini nazomewa? Inawezekana pia, kwa sababu kwa upande mwingine watu wanasema yeye ameshindwa, lakini wanafanya kazi kulingana watu wangu wafurahi, watu wanaonisupport wafurahi, wa enjoy. Nikifanya kitu na mtu fulani sio kama nashindana naye, mimi nafanya kitu watu wafurahi tu, watu wasichojua.
Bongo Trendy TV.